KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wanaotuombea mabaya sio hawa wa Malawi. Nataka niwaambie sasa. Wanaotuombea mabaya wengine tunakula nao mchana humu humu. Humu tupo nao. Tusicheke na mtu. Muda huu sio rafiki. Huu sio muda wa kuentertain mtu. Huu ni muda wa kukumbuka kwamba wewe ulipata bahati ya kuzaliwa kuwa shabiki wa Yanga na unatakiwa Jumamosi uende ukatumie nafasi hiyo na bahati hiyo kuipeleka timu yako hatua ya makundi. Si tumekaa Jumapili pale, yani mtu ukiona tu si maneno. Hapo tumefungwa mechi ya kwanza, tukitolewa Mwenyezi Mungu aepushe. Yaani tumefungwa tu mechi ya kwanza, imeonekana yani kitu cha ajabu kwa kutokea. Jamani, Orlando kapigwa chuma 3. Kongo pale 3 kaka. 3 sasa najipanga apindue meza huko. Haya Mungu akanini tungefungwa sisi zile 3. Manake moja imekuwa zahma. Dunia imetuangukia moja. He. Mimi ni waombe mashabiki wenzangu wa Yanga. Tusicheze midundo ambayo hatuelewi ngoma inapigiwa wapi. Mpiga ngoma umuone ndo ucheze, ndo raha ya ngoma. Mpiga ngoma akijificha usicheze. Watu wanatuingiza kwenye midundo yao hapa saizi. Sio kwamba wanatakia mema, wanasubiri hapa dua zao, mimi nawahakikishia. Na wengine wahovu wameshaanza kuongea tu wenyewe hapa. Sio wameshaanza kuongea. Wanatuombea mabaya kweli yatokee Jumamosi pale tushinde qualify. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutaqualify. Naamini. Tukiweka nguvu yetu ya pamoja. Na viongozi wamesisitiza hata ili ombi kulikubali, maana yake mwana Yanga asiyekuwa na kitu, mwana Yanga mwenye kitu anatakiwa aje vitani Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwenye nacho na ambaye hana anatakiwa aje uwanjani mapema. Mechi ni saa 11, majira ya saa 6 milango yote ipo wazi ile. Mapema njoo. Hawa wachezaji wakiwa wanaingia muda wa kufanya warm up, wakaona ule uwanja umejaa. Na wiki hii nzima tumewadai, bwana tunataka mkimbie zaidi uwanjani, tunataka mjitume, tunataka mfanye hivi. Yale wakisha tumejaa mule ndani vizuri, wakiyakumbuka yale maneno, nawaambia wakiyakumbuka yale maneno, tutaondoka si Jumamosi Benjamin Mkapa tukiwa na raha kwenye vifua vyetu. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, na huu ndio ukweli. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wako watu pia ambao tuko nao na hawapendi sisi tuendelee kwenda mbele. Hawapendi. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kweli kweli, na wakuutegua mtego ni sisi wana Yanga wenyewe. Kwenye kila tawi tuanze leo kuambiana hii ni mechi ya mtego na tunakwenda kuutegua. Mmoja mmoja kwenye kila tawi. Wana Yanga wote wanaponisikia huko duniani kote, kila mtu amwambie mwenzake. Hii ni mechi ambayo ina mitego mingi, lakini umoja wetu, nguvu yetu, tutakwenda kutegua hii michezo. La mwisho la kumalizia ambalo haina umuhimu kwa sababu sio tabia zetu. Tafadhali tusifanye fujo viwanjani. Tafadhali sana naomba, tufanye fujo viwanjani. Tusipigane viwanjani, tusipige mashabiki wengine wanaokuja kwenye mechi yetu. Lakini namba 3, tusifanye yale ambayo CAF yanakatazwa kufanya viwanjani. Tusiwashe moto, tusiwashe mafataki, tusirushe mawe, tusipigane, tusiwe na vurugu. Ni tamaduni yetu kuwa waungwana. Kwa hiyo kila mmoja akawe balozi mwenzake kumwambia ombi letu limekubaliwa, si ndio bwana Godi? Na hiyo ndo muondoke nayo kama slogan kwamba ombi limekubaliwa. Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tukiwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi naomba sana wanangu, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.